Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillah wa sallallahu wa sallama ala nabiyihi wa mustafa wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'a hudah wa ba'd. Ndugu wapenzi watazamaji, baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rahma na amani kipenzi chake na kipenzi chetu Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wa sallama, kikiwa ni kipindi cha pili katika silsila yetu ya watu wa peponi. Nimeeleza katika kipindi kilichopita kuwa ni matlab na matumaini ya kila mmoja kuwa katika watu watakaoingizwa katika peponi. Lakini zipi hizo sifa ambazo kwamba zatakikana zipatikane kwangu mimi na wewe ili Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atujalie katika watu wa peponi? Tuwe nyuma ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, kwa sababu yeye ndo atakayekuwa wa kwanza kufunguliwa, na kama alivyosema Mtume sallallahu alaihi wasallam, ati hilakal janna fa astaftih, atakuja katika mlango wa pepo abishe, fayaqulu man ant, yule mfalme wa peponi ambaye kwamba ni Ridwan atauliza nani ambaye kwamba anabisha? Faaqulu Muhammad, asema nitasema ni mimi Muhammad. Kisha mfalme malaika kama yule ambaye kwamba ndiye anayesimamia pepo ambaye ni Ridwan atamwambia bika umirtu an la aftaha li ahadin qablak, nimeamrishwa nisimfungulie yoyote kabla yako. Tuingie nyuma Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam biidhnillah katika janna kama hiyo. Lakini kuna jambo muhimu ambalo kwamba tutatakikana tulifahamu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatuambia katika Al-Qur'an Al-Karim, ya bani Adama la yaftinannakum ash-shaytanu kama akhraja abawaykum min aljanna, asema enyi wanadamu, asiwafitini nyinyi sheitani kama alivyowatoa wazazi wenu kutoka katika janna. Baba yetu Sayyiduna Adam alayhi salam na mama yetu Sayyidatuna Hawa alayha salam walikuwa katika pepo. Aliwatoa katika pepo nani? Ama kwa sababu ya wao kutoka ni nani? Ni sheitani. Kwa hivyo akaba kubwa, pingamizi kubwa kati yetu sisi na kuingia katika janna ni shaitan. Na kama alivyoeleza Mwenyezi Mungu katika surati Yasin, inna ashabal jannati alyawma fi shughulin fakihun hum wa azwajuhum fi dhilalin ala al-araiki muttaki'un lahum fiha fakihatun wa lahum ma yad'un salamun qawlan min rabbir rahim. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kaeleza watu wa peponi siku hiyo watakuwa katika shughuli, wenye kufurahi, wamekaa katika makochi yao na wanakula matunda. Kisha baada ya hapo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akatuambia nini? Salamun qawlan min rabbir rahim wamtazu alyawma ayyuhal mujrimun, akazungumzia wale mujrimuna. Alam ahad ilaykum ya bani adama, hivi sikuchukua ahadi kwenu wanadamu, alla ta'budu shaitana, msimwabudu shaitani, innahu lakum aduwwun mubin, hakika yeye ni adui wa wazi kwenu nyinyi. Kwa hivyo pingamizi pekee ambayo kwamba itakuwa ni yenye kwenda kutuzuia kuingia katika janna ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni huyu sheitani, kama alivyowatoa baba zetu Adam na Hawa katika janna, katika pepo, na vile vile anaenda mbio na kutumia nguvu zake zote kuhakikisha na mimi na wewe tutakuwa ni katika wale ambao kwamba pia watatolewa ama hawatoingia katika janna ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na ndipo pale akimwambia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, araaitaka hadha alladhi karramta alayya, unamuona huyu ambaye kwamba umefanya bora kushinda mimi. Mwenyezi Mungu alimuumba mwanadamu na akamfanya bora, walakad karramna bani Adam, hakika tumemkirimu mwanadamu. Shaitani ama Ibilisi akafanya wivu, ataka yeye ndio awe bora kwa akili ya kuwa yeye ameumbwa kutokamana na moto na mwanadamu ameumbwa kutokamana na udongo, na udongo kawaida unakuwa chini, unakanyagwa kwa miguu, ama moto ukiwashwa unakwenda juu, bali hata ukiugeuza, lau utawasha mshumaa ukaugeuza chini, bado ule moto utageuka urudi kuelekea juu. Kwa hivyo maumbile ya kijini ambayo kwamba ameumbwa kutokamana na moto ni maumbile ya kupenda kuwa juu. Anamwambia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, araaitaka hadha alladhi karramta alayya, unamwona huyu ambaye kwamba umefanya bora kushinda mimi. La in akhartani ila yaumi alqiyama, ikiwa utanipa umri mrefu nikaishi mimi mpaka kiyama, la ahtanikanna dhurriyatahu illa qalila, nitawafanyia ihtinaki watoto wake, kizazi chake, isipokuwa wachache. Nini maana ya ihtinak? Ihtinak kutokana na hanak ni kile chuma ambacho kwamba anafungwa farasi katika uso wake, alafu kunafungwa pande mbili, kamba zinavutwa. Akitaka mtu kumpeleka kulia anampeleka, akitaka kumpeleka Kushoto, akitaka kumsimamisha, kumpeleka mbio, yani anampeleka atakavyo kwa kupitia ile hanak. Na sheitani amechukua ahadi kuwa atatupeleka kama anavyopelekwa farasi, atatupeleka akitaka tuende kulia tutaenda, tuende kushoto tutaenda, na ndivyo tulivyokuwa sasa. Tumekuwa tunakwenda ama tunakimbia nyuma yake kwa kufunga macho, anatupeleka vile anavyotaka, na Mwenyezi Mungu ametubainishia kuwa ndio adui wa wazi kwetu sisi. Inna shaitana lakum aduwwun fattakhidhuhu aduwa, hakika shaitani ni adui kwenu nyinyi, basi na nyinyi mumchukulie kama adui. Sio yeye anayofanyia uadui, na nyinyi mnafanya urafiki na yeye. Huyu ambaye kwamba ndiye akaba, huyu ambaye kwamba ndiye kizuizi wa sisi kuingia katika pepo. Vipi tutajikinga sisi kwa Mwenyezi Mungu kutokamana na huyu shaitani? Vipi tutapambana naye kuweza kumshinda ili tuweze kuingia katika pepo, tuwe ni katika watu wa peponi biidhnillah. Tutalizungumzia hilo katika kipindi kitakachofuatia. Tumwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana innahu waliyyu dhalika walqadiru alayhi wa sallallahu wa sallama ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi walhamdulillahi rabbil alamin.